Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na michezo ya kundi J ya kufuzu kombe la dunia Qatar 2022 imemalizika rasmi, ambapo katika raundi ya tano Benin wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Madagascar, huku Tanzania ikikubali kipigo cha magoli 3-0 nyumbani, kitu ambacho kimeweza kufuta kabisa matumaini ya Watanzania kuishuhudia timu ya taifa Taifa Stars ikitinga katika hatua ya mtoano ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2022 huko nchini Qatar. Msimamo wa kundi hilo baada ya michezo hiyo unasimama kama ifuatavyo. Benin sasa wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 10, wakifuatiwa na Kongo wakifikisha pointi 8, Tanzania ikishika nafasi ya tatu na pointi 7, na Madagascar ikishika nafasi ya mwisho ikiwa na pointi 3 tu hadi sasa. Timu hizo tayari ni kwamba zimeshapoteza sifa ya kwenda katika hatua inayofuata ya mtoano ya kuwania hatua ya kwenda kombe la dunia 2022 huko Qatar. Mchezo unaofuata ni wa kufa na kupona kati ya Benin na Kongo, ambapo Benin wao wanataka pointi 1 tu ili waweze kwenda katika hatua inayofuata, yani playoff, ambapo Kongo wao ili waweze kufuzu ni lazima waweze kushinda mchezo huo na kufikisha pointi 11 ambazo ndizo zitakazowapeleka katika hatua ya playoff kuwania kwenda kombe la dunia. Basi tujiandae tu kwa michuano mingine Tanzania, kwa maana nafasi hiyo tayari tumeshapoteza, na ambapo mchezo kati ya Tanzania na Madagascar utakuwa ni wa kuhitimisha tu ratiba hapo siku ya Jumapili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.